Inaonekana umechoka eh? Hiyo kazi ya shamba hiyo pambe. Kwa shambani wako?
Wapi?
Huko.
Mbali na hivi.
Shoga yangu huyu Mwajuma Kisokonyola na mambo basi ukienda unapakuta lipo lima hapo kapa mtoto yani.
Padogo.
Shoga yangu nimelima pakubwa kulingana na nyinyi mnaenda saa 4.
Sisi tunaenda kulima.
Sasa kulima.
Tena huyu hivi anaenda shambani kweli shoga yangu?
Hatuendi kulima sisi.
Haya, wapi?
Sisi tunaenda kutafuta fito huko. Tunaenda kutafuta fito tujenge mabanda ya kuku.
Wewe huyo?
Niseme fanyaje?
Anaona ajabu.
Ongeleni.
Watu tuna mifugo ya kuku, tuna mifugo ya kuku.
Ehe. Rafiki yangu.
Niambie.
Habari za juzi?
Safi tu.
Nasikia ukakiamsha popo.
Mimi sicheleweshi shoga yangu. Mimi kinifika jambo lazima nilibwabwajie. Upo.
Ilikuwaje?
Usitaki ombea, ukitaka ombea njoo nyumbani.
Hawa nifuate mimi.
Kwani nyumbani hakujui?
Na we mama yako mko umemnyima mboga.
Sasa nikamnyima sasa nini? Sasa nikinyima mboga wewe inakuhusu nini?
Amenyima mama yake mkwe mboga kweli, huyu ana maisha mazuri huyu. Anachekesha shoga yangu.
Ana tabia mbaya huyu.
Sina tabia mbaya, ndio nilivyofunzwa hivyo.
Hata wewe unatakiwa nawe ujifunze. Wifi yako juzi umembwabwajia maneno asubuhi.
Ah, we ana kela. Ananiambiaje wifi hujui kupika?
Haya, safari njema.
Mimi
Kweli hajui kupika wewe.
Wewe safari njema, si
We shoga yangu.
Wewe unatuchelewesha.
unatuchelewesha.
Subiri niwaambieni hili la umuhimu.
Nenda kwanza.
La umuhimu kabisa.
La umuhimu lepi?
Unajua Jumatano kwenye naniliu kile kikundi chetu wanakopesha milioni 5.
Ehe.
Kakope tu, mimi siendi kukopa, hali yangu ngumu.
Mimi nakopa.
Nendeni mkakope, mtakuja.
Hatari na vijora hivi viwili unaongezewa shoga yangu.
We hiyo vibe kubwa hilo.
Nendeni mkakope, mimi maisha yangu magumu.
Mimi naenda.
Haya, safari njema.
Poa. Mwenyewe hiyo.
Hatari kumechakaa vibaya.
Watoto hapa wasumbufu. Jamani, yani mimi nimewapikia, wamekula vyombo wameacha hapa hapa. Mimi nanikera kama nini. Wafanye waondoke kwa bibi yao likizo ikifika. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Haya.
Sasa hivi.
Safi, niambie.
Mzima.
Sijui za kwako.
Safi. Shemeji anasema.
Shemeji yako ana wiki hapa hayupo nyumbani.
Kaenda wapi?
Hilo wala hata alikuhusu.
Sawa. Nipe mpya.
Hata sina mpya shoga yangu. Si unaona kufubao. Kuachwa tu.
Kumbe umeachwa.
Kwamba wewe hujui?
Nijulie wapi shoga yangu?
Mtaa mzima nimetangazika nimeachwa. Siku niliyoachika nyumbani wamecheza kigodoro hapa na vijola sale, unajua sale.
Mimi shoga yangu nilikuwa sijui.
Wewe hujui wapi? Hauna nitania.
Hamna kweli.
Kijijini hapa pa wewe ushindwe kujua.
Kweli sijui.
Hadi wanachingwa walifika ushindwe wewe.
Haya tuachane nayo.
Lipi hilo tena shoga yangu?
Mama Nyadundo umemwona leo?
Nimemuona. Kwani wewe kwao hayupo?
Nilipitia sijamkuta.
Kama hujamkuta kwao, basi mimi nilikutana naye kule wakati narudi zangu shambani. Yupo na rafiki yake yule, jirani yake yule. Wanaenda zao kwenda kukata nyasi, mwingine anaenda kukata kuni. Kama hujamkuta basi hadi sasa hivi inawezekana hajarudi.
Kuna hela nilimwazima.
Shilingi ngapi hiyo?
200,000.
200,000. Haya.
Sasa mwenyewe ile hela, maana mimi nilikopa. Sasa mwenyewe ile hela naifuatilia, naitaka, nilipewa muda wa wiki 2 tu.
Sijui hata nikusaidiaje rafiki yangu. Maana ndio hivyo, sijarudi hadi sasa hivi.
Haya sawa, mimi nimekuelewa shoga yangu.
Haya, kwa hiyo akija nimwambiaje?
Mwambie Lozi alifuata mzigo wake.
Aya, utanipalia mikaa mie.
Hamna shoga yangu, nikupalie nini?
Aya.
Mbona ya kawaida tu.
Aya sawa.
Poa.
Aya. Karibu tena siku nyingine.
Haya.
So jifikie hiyo.
Poa, nimekuelewa.
Aya.
Chakaa vibaya mno. Kama leo. Leo mpiti jini. Yaani hatari.
Naangalia kuwaua.
Kati nyasi.
Kata.
Una gubu kando ya nini?
Unaona mimi nitawahi kumaliza haraka eh? Una bwana unashindwa kumwambia kujengee jiko.
Wapi wanaume siku hizi?
Oh. Bora peke yangu noka single. Najua mambo yangu naendesha mwenyewe.
Mwenyewe zinatosha hizi. Pande kidogo tu.
Sasa unafanyaje? Basi beba huo huo.
Na baba mmoja huo.
Ngojea mimi nimalizie basi hapa tuondoke.
Sehemu yenyewe ndogo.
Tujiondoshe porini.
Maana wadudu. Ila subiri niongeze ule mtu wa pili pale.
Basi ongeza.
Oh.
Nakusubiria.
Mami nishachoka. Siwezi kukaa huko porini.
Mimi naangalia vizuri wadudu.
Unagoma.
Haraka haraka basi. Shoga yangu, nenda kwanza kujisaidia mara moja. Nikukute tu nitoroke.
Hamna. Haya. Ila angalia vizuri, uwe makini, kuna wadudu.
Haya, sawa, nimekuelewa. Haya. Nani niona hapa?
Wewe mwanangu ndio hivyo, si unajua.
Sawa baridi.
Mimi mwanangu, mimi mcho wangu mimi nimeukubali ule.
Wewe kwani aje hapo? Fresh kama kaa. Ah, hiyo mnaenda wapi tena hiyo?
Mwanangu kuna mchongo hapa chapu chapu, si unajua ile.
Ah, Fresh.
Wanakuaje kwanza? Poa vipi mwanangu?
Fresh
kama kawaida. Mishe vipi?
Ya, niunge tena.
Ah, weka vipi twenzetu mwanangu?
Twenzetuni.
Poa poa mwanangu, si unajua? Vipi lakini mwanangu shemo anasemaje?
Ah, jambo.
Mama mangine?
Ah, yapo fresh tu yani.
Kabisa yani.
Ya, kabisa kabisa.
Nielekeze mwanangu. Kitambo.
Kitambo kweli yani.
Wewe mwanangu ni ulisafiri ama ulikuwepo kijijini hapo?
Obla Saidi, unaenda wapi? Na mimi nijiunge.
Kama uko fresh wenzetu.
Ah.
Talio. Mama Nyadundo upo? Nipo shoga. Haya nakuja, usione kuchelewa eh.
Naona unachelewa jamani, mimi mpaka mti nimemaliza kukata, wewe bado tu.
Nakuja.
Aha. Wewe unafanya nini hapa?
Mama Nyadundo tuondoke.
Kuna nini?
Wewe sauti nilo hujalisikia. Mama Nyadundo tuondoke bana, usiendelee kukaa. Wewe twende bana, mimi naondoka nyewe fanya haraka mpanguzo. Wewe kwani sauti ndio hujasikia na usifanye kama uelewe, mimi nitakutupia nyasi. Wewe twende. Mimi nakuacha porini udakwe peke yako. Wewe twende, unapenda kuwa mbishi hatari. Mimi nakuacha.
Jamani. Unapenda kunitisha wewe.